Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane. Nimekuja kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, mwaka jana nilipata majanga mengi sana. Nakumbuka mtumishi, nilikuja hapa nikitoa damu kwenye ziwa.
Ulikuja ukitoa damu kwenye ziwa?
Ndiyo.
Ndiyo.
Nilisumbuka sana na lile ziwa, nilikaa nalo kama miaka 3.
Kama miaka 3.
Ndiyo.
Linakusumbua.
Ndiyo.
Ehe.
Mwisho wa siku, siku moja hapo ukanisimamisha ukaniambia, mbona naona damu zinatoka kwenye ziwa?
Nikawa nimeonyeshwa ukiwa hapa kanisani.
Ndiyo mtumishi.
Ehe.
Uliponitamkia tu yale maneno nilijisikia tu afadhali, maana mi kila wakati nilikuwa nikikaa naona nakufa muda wote. Nikawa nimekaa pale ukanitamkia neno. Kuna wamama uliwaita ukawaambia mwekeni mkono kwenye hilo ziwa.
Nikawaita kina mama hapa.
Ndio.
Nikawaambia mshikeni kwenye hayo maziwa.
Ndio, wakati ule linatoa damu na usaha.
Likiwa inatoa damu pamoja na usaha.
Ndio, na limejaa.
I say, ehe.
Lakini wakati nimetoka hapa nimefika nyumbani, nilishtuka sana, maana nilifika nyumbani ziwa sikuliona tena lizito. Nikasema mbona hili ziwa limekuwa jepesi? Kuangalia na likamua hamna damu.
Ah! Ah!
Niliingia ndani, nilishukuru, nilijikuta ninalia tu. Nikasema kwani ni kitu gani kimefanyika? Mimi sikuelewa.
Au kuelewa.
Asubuhi wakati naamka, kulikuwepo na ibada hapa ya semna.
Ndio.
Kuna watoto huaga na kujaga nao. Nipo njiani najikuta nawaambia tu mimi natamani leo niende nishuhudie. Nawaambia ni mimi sielewi, maana ziwa limekauka kabisa.
Ay, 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 ay.
Ile nimeingia tu kanisani. Nimekaa sijakaa dakika 5 nikashangaa ukaninyanyua. Ukaniambia njoo. Niliposimama mbele ukaniambia unaendeleaje? Nikakwambia mtumishi, ziwa limepona.
Oh.
Na ndio mpaka leo sijaumwa tena.
Mako!
Kwa haya na mengine mengi usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.